Blaza, umenikwaza sana, umenikwaza sana kwa sababu uko nje na makubaliano.
Tunaweza kuendelea na kazi.
Dada, endelea na kazi yako.
Be. Sawa.
Wewe dada. Umeondoka kazi ofisini kwangu.
Unaondokaje?
Ondoka ofisini kwangu basi.
Naondokaje? Naondokaje hapa?
Wewe dada, acha mambo ya ajabu. Ondoka ofisini kwangu.
Dula, umepata wapi ujasiri wa kunipiga mimi kofi?
Aisi. Nitaita polisi.
Ita hata, yaani sio polisi tu. Yaani hapa nataka umuite hata mwanajeshi aje ashuhudie ugomvi wa mtu na mpenzi wake. Unasikia tu hapo ni yaani hakunizalilisha mimi unanipiga kofi Dula. Wewe una nini? Basi ungeniambia tu kwamba unaniomba huko kazini, lakini sio kunizalilisha kama hivi. Unijui. Kwa sababu gani?
Naomba unipishe basi kazini kwangu.
Nikupishe kwa sababu gani? Hebu nipe vigezo vya kukupisha. Mimi naogopa mpenzi wangu jamani. Okay, kama unipendi. Maana naona kwa sasa hivi. Yaani unajifanya haunikumbuki au kwa sababu labda una wanawake zako hapa kazini kwako, si ndio? Ndio maana nimeamua kuja kukufanyia surprise ili nijue kinachoendelea. Sasa mimi naondoka.
Ondoka bana. Yaani watu wengine. Hivi aliyekutuma huyo? Watu wengine wana
Haya ni maamuzi yangu, kukupenda iliko safari ya kuumia. Nilikupa moyo wangu
Bosi atakuwa yuko mbali sana.
Hapana, yuko karibu tu na maeneo haya.
Hebu mpigie simu basi, unajua sitaki kupoteza muda wangu kwa sababu nina dili lingine.
Bosi, tupo hapa nyuma ya Zesani. Ya, tupo wote. Sawa.
ukanisahaulisha
Amesema hayupo mbali na hapa. Hivyo muda sio mrefu atakuwa ameshafika.
Basi itakuwa vizuri zaidi.
kwa nini nikabaki na machozi nikitafuta sababu nisiyoipata. Haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi,
Oh, bosi.
Habari vipi?
Salama kabisa.
Basi tajiri, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Fresh, uko poa?
Sijambo aisee, naona kama vile nimewachelewesha.
Hapana.
Kwanza niwape hongera na ulinifurahisha sana. Ulifanya kazi nzuri sana kabisa.
Kweli?
Maana nikiangalia ulivyoingia mle ofisini na ujasiri hadi ukaanza kumshikashika yule, hamjuani, hamjawahi kuonana, lakini yo nakupenda, ni wewe tu. Au ushawahi kufanya tena kazi kama hii? Na jamaa yangu pia.
Basi bosi, mimi natumai mambo yasiyo mengi sana, na imani unaelewa nini tumefuata.
Basi ngoja niwapatie kiasi cha fedha iliyobaki kusudi muone kwamba mimi ni mwaminifu. Niliwaambia mimi ninapocheza dili na mtu lazima likamilike.
Asante kwa uaminifu.
Basi sawa.
Basi baadaye.
haya ni maamuzi yangu, kukupenda iliko safari ya kuumia. Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikasahau dunia tunapita, nikakuweka juu ya kila ndoto yangu.
Boss, kuna kitu hapa nimekiona mtandaoni.
Umenivua heshima.
Nimekuwa nikikueleza kuhusu mapungufu ya manager. Sasa kuna video inazidi kusambaa mtandaoni na ni video ambayo sio nzuri hapa ofisini. Manager,
Meneja
tazama.
wa kampuni yetu
Ndio manager huyu huyu Dola anadiriki kufanya kitu hiki.
Blaza, unaelewa unachokifanya bosi?
Manager wa kampuni kubwa kama hii. Yeah. Sasa tuvurugia kazi boss.
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli kama mimi ni mpenzi wako. Hapana,
Yeah.
Mpenzi wangu kivipi dada?
hapa sio ofisini kwetu hapa.
mwambie ukweli kwamba mimi ni mpenzi wako, ndio maana niko hapa.
Eh?
Ndio.
Kwani mimi nimechanganyikiwa niende kwa mtu ambaye simfahamu?
Umepata wapi video?
Hii nimeitoa mtandaoni.
Kuna muda unatakiwa concentrate na kitu kilichokuleta hapo ofisini na sio mapenzi.
Hii inaharibu image ya kampuni yetu.
Kuna watu waaminifu kama sisi tunakuja kuleta tenda, sio mapenzi.
Ndio maana kila siku nakaa hapa na wahubiri, sitaki mazoea kazini.
Manake nini?
What is this?
Manake nini? Ndio maana nilihitaji hii dili nicheze na bosi wako.
Rubbish.
Nilikuwa sihitaji kucheza na chawa. Blaza, umenikwaza sana, umenikwaza sana na huu mkataba sitaweza kusaini na wewe kwa sababu uko nje na makubaliano.
You see? Na huyu alikuwa ni mteja biashara.
Aswa?
Kwani huyu unamfahamu ni mke wake? Ni mke huyu.
Hapana, mimi mke wake simfahamu. Kwani yule ana mke?
Hata kama ingekuwa ni mke wake, ni ofisi, lazima aobey sheria za hiyo ofisi. Shit. Sasa Wasiliana na IT wa kampuni ili tuone kama kuna namna hii video anaweza akaifungia isiendelee kusambaa mtandaoni.
Sawa bosi.
Na nitie Dula.
Sawa bosi. Bosi, Dula ameshafunga ofisi.
Okay.
Haya ni maamuzi yangu, kukupenda iliko safari ya kuumia. Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikasahau dunia tunapita, nikakuweka juu ya kila ndoto yangu. Umenivua heshima mbele ya macho ya watu, ukanisahaulisha thamani ya nafsi yangu. Ulinicheka ukaondoka bila kusema kwa nini, nikabaki na machozi nikitafuta sababu nisiyoipata. Haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu,
Yes.
sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu.
Fine. No, sir, wait. Kuna barua yako hapa. Nimeachiwa na bosi.
Inanihusu mimi?
Yeah.
Okay, sawa.
Sawa.
Nini hiki sasa? Serious?
Oh, Dula, vipi? Kuna faili hapa nimekuletea. Uko sawa lakini?
Hapana, siko sawa.
Nini tatizo? Unaumwa? Nini?
Sina kazi tena.
Dula, kivipi una kazi?
Mimi nitaenda wapi? Kila kitu naambiwa nirudishe. Na hii kampuni mimi ndio nilikuwa naitegemea kwa kila kitu. Rudi tu na hiyo faili, maana natakiwa nikabidhi ofisi.
Yaani siamini macho yangu kama hili swala limetokea.
Familia yangu wananitegemea mimi, Irene.
Najua yote ni kwa sababu yangu. Maybe mimi ndo mwenye makosa hapa, si wewe. Hata sielewi, sijui kama na uwezo wa kulisolve ama hapana. Sasa ukiondoka humu, mimi nitakuwa namwangalia nani? Hisia zangu mimi ndo zimefanya wewe umefukuzwa kazi.
Ondoka. Chukua faili yako ondoke.
Sasa nitaondokaje nikuache kwenye hii hali?
Ondoka basi, mimi nataka nikabidhi ofisi ya watu hii.
Machozi yako haya.
Irene, niache. Chukua faili lako ondoke.
Dula.
Ondoka. Ondoka basi.
Haya ni maamuzi yangu, kukupenda iliko safari ya kuumia. Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikasahau dunia tunapita, nikakuweka juu ya kila ndoto yangu. Umenivua heshima mbele ya macho ya watu, ukanisahaulisha thamani ya nafsi yangu. Ulinicheka ukaondoka bila kusema kwa nini, nikabaki na machozi nikitafuta sababu nisiyoipata. Haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu.
Vipi wewe mwenzetu, kulikoni? Dula. Dula. Vipi?
Patia maji ya kunywa.
Vipi mwenzetu? Mbona uko hivyo?
Dada, kweli siko sawa.
Una shida gani?
Kazini.
Unamaanisha nini kusema kazini?
Sasa hivi sina kazi tena.
Una kazi? Kivipi? Sijakuelewa.
Nimefukuzwa kazi.
Unamaanisha umefukuzwa kazi?
Ndio, nimefukuzwa kazi. Maana nimekaa hapa sielewi nifanye nini. Ukiangalia kingine, hii nyumba ni ya kampuni. Nimepewa mwezi mmoja tu, mimi nimerudisha mali zote za kampuni. Nashindwa nifanye nini?
Wewe Dula. Kaka!
Haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu,
Halo. Fanya haraka, fanya haraka. Mimi nimewafuatilia sasa hivi ndo wameingia ndani. Wamechoma ndani sasa hivi. Kimbia sasa. Ndo wameingia ndani sasa hivi hapa.
Tayari wameshachoma ndani.
Wameshaingia ndani. Yaani kama una simu hapa mfanye mpigie aje. No, huyo shemeji hata mimi namshangaa. Bwana anakosa nini kwa dogo yule?
Halo kaka. Uko wapi wewe? Changamka, changamka. Yaani kila siku nakwambia habari za mke wako unakataa. Fanya haraka, njoo Montani umshuhudie mkeo. Kila siku nakwambia wifi huwa ana tabia mbaya, unakataa. Njoo jionee mwenyewe kwa macho yako. Leo hutoamini. Montani ya kaka, fanya haraka, nipo Montani hapa, nipo na ndevu. Fanya haraka, fanya kuwahi. Kimbia. Haya poa. Kaka wapo ndani.
Yuko wapi?
Twende.
Wapo ndani.
Ndio 411. Fungua. Fungua, nasema fungua. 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 Upuzi gani unaofanya?
Naomba unisamehe.
Ni upuzi gani?
Nisamehe Mungu, sirudi, naomba unisamehe.
Unanifanyia ujinga gani wewe?
Nisamehe. Unisamehe.
Sister,
Naomba unisamehe.
Umeona? Umemuona? Umeona? Wewe mshenzi eh? Wewe mshenzi, si ndio? Hivi wewe mwanamke tabia gani? Unakosa nini pale kwa kaka?
nini ambacho sikupatii?
Naomba unisamehe.
Kaka mpe makofi, unamchelewesha huyo.
Dula, usimpige, usimpige. Unajua nini, unaweza kumuumiza yule mtoto.
Hivi wewe mwanamke wewe, ni kitu gani ambacho ulikuwa upati nyumbani kwangu wewe? Ni kitu gani ambacho ulikuwa upati? Hivi unafanya mambo gani upuzi wewe? Unafanya mambo gani hivi?
Umeona? Kaka umeona? Huyu mwanamke huyu. Yaani kila siku nakwambia huyu. Hapa naomba msamaha wa kinafiki, hamna lolote.
Naomba nisamehe mume wangu.
Sasa nisikilize. Ninaondoka. Yaani hii ndiyo talaka. Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu.
Naomba nisamehe.
Hebu niache mpuzi wewe.
Wewe wewe.
Kelele, kelele. Nisikilize, usinishike huko. Yaani tunapotoka hapa, tusione kwato zako nyumbani kwetu. Mwanamke huna shukrani, pisha huko.
Wewe naomba nisamehe.
Tena.
Haya ni maamuzi yangu, kukupenda ilikuwa safari ya kuumia.
Wewe.
Nilikupa moyo wangu bila kubakiza, nikasahau dunia inapita, nikakuweka juu ya kila ndoto yangu. Umenivua heshima mbele ya macho ya watu, Ukanisahaulisha thamani ya nafsi yangu. Ulinicheka ukaondoka bila kusema kwa nini, nikabaki na machozi nikitafuta sababu nisiyoipata. Haya ni maamuzi yangu, sitojutia. Sawa, haya ni maamuzi yangu, sitojutia.